Kwa yaliyonikuta mimi mpaka kufikia hapa, sina imani na mganga yoyote wa kienyeji au wa kutoka wapi au wa Sumbawanga. Ninayemwamini peke yake ni Mungu na madaktari.
Huu ni mwendelezo wa ripoti za Ayo TV na Millardayo.com. Nipo katika kituo cha afya Mazwi. Februari 9 tuliweza kuripoti habari ya mwanamke aliyefahamika kwa jina la Catherine Webster ambaye ameishi na sindano ya ajabu katika mkono wake wa kushoto mara baada ya kuwekewa na mganga wa kienyeji akidhani ni zindiko, na ameteseka kwa muda wa miaka 10. Leo hii amefanikiwa kutolewa sindano hiyo na madaktari kutoka katika kituo hiki cha afya Mazwi kilichopo manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa. Ayo TV tumefika hapa kuzungumza na mganga mfawidhi wa kituo hiki cha afya, lakini pia kuzungumza na Catherine Webster mara baada ya kutolewa sindano hiyo ya ajabu ambayo imemtesa kwa muda wa miaka 10. Kwa sasa anajisikiaje? Mimi ni Wilson TZA.
Baada ya kuzunguka hospitali zote walishindwa kutoa sindano, ila baada ya kuja hapa kituo cha Mazwi wameweza kunisaidia kufanya operesheni na kuondoa sindano kwenye mkono wangu. Sindano hii nimekaa nayo kwa muda mrefu, zaidi ya miaka 10, na ilipoanza kuuma nimesumbuka sana. Kila kitu kilisimama kwenye maisha yangu, sikuweza kufanya chochote tena. Ila kwa sasa namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo madaktari wameweza kuifanya kazi, wameokoa maisha yangu. Najua ni Mungu ndo aliwatia nguvu kuiondoa hiyo sindano, maana ilikuwa imefika mbali ambapo kwa akili za kawaida wasingeweza kuiona, ila najua ni Mungu tu amewaongoza kwa ajili ya kuokoa maisha yangu. Nawashukuru madaktari wote waliofanya operesheni hii. Mkuu wa kituo nampongeza kwa jitihada zake, Daktari Jipemba.
Ayo TV na Millardayo.com imekuwa ni mchango mkubwa sana kufanikisha ndoto za Catherine kuondolewa sindano katika mkono wake, sindano ambayo imemtesa kwa muda wa zaidi ya miaka 10. Leo hii madaktari kutoka katika kituo cha afya hapa Mazwi wameshirikiana vema kuhakikisha wanamsaidia mwanamke huyu.
Ninaishukuru serikali yangu ya Tanzania, pia na Ayo TV wamenifuatilia kwa muda na mpaka sasa nimepata matibabu. Ninawashukuru na wadau wote ambao walikuwa karibu na mimi, walionichangia fedha. Ninawashukuru sana.
Unazungumziaje waganga wa kienyeji wa Sumbawanga?
Kwa yaliyonikuta mimi mpaka kufikia hapa, sina imani na mganga yoyote wa kienyeji au wa kutoka wapi au wa Sumbawanga. Ninayemwamini peke yake ni Mungu na madaktari. Maana wao wakisema haiwezekani, basi mwachie Mungu aliyekuumba, yatosha.
Tatizo ambalo huyu mama amesema kwamba aliwekewa sindano kwa miaka 10. Ilipofika sisi hapa tulianza kufanya uchunguzi. Na ikumbukwe kwamba sindano hii imewekwa kwa zaidi ya miaka 10, lakini amejaribu sehemu mbalimbali kuweza kuitoa lakini ilishindikana. Kwetu hapa sisi alipofika tu tulifanya uchunguzi. Na huu uchunguzi unachagizwa na uwekezaji mkubwa sana wa serikali ya awamu ya 6 inaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji wake mkubwa. Katika kituo cha afya Mazwi tuna vifaa mbalimbali ambazo zimetusaidia kwa ajili ya kuweza kufanikisha utoaji wa hii sindano. Tuna x-ray mashine ambayo ilitumika kuonyesha kwamba hiyo sindano iko sehemu gani. Lakini pia wakati wa operation pia tuna mashine za usingizi ambazo zilisaidia sana kumonta, kumwangalia mgonjwa kwamba ili angalau operation ifanyaje iende vizuri. Kwa hiyo juhudi zote hizi hapa tunaipongeza sana serikali ya awamu ya 6 kupitia Wizara ya Afya pamoja na ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kuwekeza zaidi katika vituo vyetu vya afya. Kwa hiyo Huduma zetu pia tulifanikiwa kumtolea hicho kifaa. Kifaa kile kilikuwa chenye ncha kali, chenye misili ya sindano, tulikitoa kutoka mkono wa kushoto, na kwa sasa hivi Catherine anaendelea vizuri, yuko wodini, na tunategemea kwamba siku ya Jumatatu kesho tutamruhusu.